Shukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutuletea fedha nyingi za miradi katika tarafa hii na katika halmashauri ya wilaya ya Momba. Toka Mama Samia anaingia madarakani, halmashauri ya Momba tumeshapokea zaidi ya bilioni 31 kwenye miradi yetu. Mpigie makofi. Na hizi fedha zipo za idara, zimegawanyika kwenye idara mbalimbali: kilimo, afya, elimu, maji. Hapo hizo fedha hatujagusa za barabara wala za maji. Mimi nazungumzia za halmashauri zile ambazo nazisimamia mimi. Lakini kuna mabilioni mingi kwenye idara ya maji kwa maana ya RUWASA na TANESCO na TARURA. Tena huko ndo usiseme. Kwa hiyo ukipiga mahesabu hatuwezi kukosa kama bilioni 80 hivi, tunaelekea kama bilioni 100 kwa halmashauri ya wilaya ya Momba. Tumpigie sana makofi mama yetu Samia. Na kipindi hiki ndo kipindi ambacho tunapata fedha nyingi tofauti na miaka ya nyuma. Mimi nimehamia hapa 2021. Toka nahamia 2021 hapa mwezi wa 8, yani kama miradi imenifuata. Kama huko nyuma hakukuwa na miradi, nimehamia hapa yani kama sasa ni hela zimenifuata, nenda katekeleze miradi na miradi inaenda. Nikuhakikishie mtawala wa mkoa wa Songwe, Momba tunapambana pamoja na changamoto za kijiografia, za kimazingira, lakini tunajitahidi kwa uwezo wetu kusimamia miradi tulionayo. Tunapambana kwa sababu unajua tunatofautiana. Wengine wapo akiona bilioni 5 ameletewa hapo milioni au milioni 20, anasema hapo za kwangu 3, milioni 3 hazikosekani, milioni 5 hazikosekani. Lakini tunaweka mfumo madhubuti wa kudhibiti fedha zinazokuja za miradi, ili fedha inayokuja ihakikishe kwamba inaenda kujenga kile kilichoelekezwa kujenga, lakini kwa standard inayotakiwa na kwa muda uliopangwa kutekelezwa mradi husika. Kwa hiyo tunajitahidi kupambana. Lakini pia ni shukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, halmashauri ya Momba pia imepata watumishi wengi. Ajira nyingi tumepata za walimu, idara ya afya, idara ya kilimo. Tena kama kilimo sasa hivi tumeonwa sana. Yaani tumepata watumishi wengi kutoka serikalini, idara ya kilimo. Lakini idara karibia zote zimeguswa, japo kuna zingine zimesahaulika sahaulika, lakini tunaamini serikali bado inaendelea na mchakato na mikakati ya kuhakikisha halmashauri zetu zinapata watumishi kwa idadi inayotakiwa. Naomba ikiwezekana wasiliana tusaidie kufikisha ombi letu kwa katibu mkuu. Tunaletewa watumishi ndio, lakini wengine ni juu kwa juu. Yaani tunampokea, tukishaajiri tayari ameondoka. Sometimes akishaingia tu kwenye mfumo hayupo, hajaripoti kabisa. Tunaingia sasa kwenye mchakato wa kwanza kufukuzana. Ukimtrace yule mtumishi unamkuta yuko jiji la Arusha. Yuko Dar es Salaam. Nani kamhamisha? Changamoto hii. Kwa hiyo sasa Momba imeonekana kama ni kivuli cha kupitishia watumishi katika ajira. Wanahamishiwa, wanaajiriwa hapo, lakini baada ya muda wamehamishwa. Tofauti na utaratibu unavyosema. Anahamishwa mtumishi hata kabla hajathibitishwa. Yep. Kwa hiyo nimeona niyasemee hayo kwa sababu naona ni mambo ambayo mimi naona kwa upande wangu yananikwamisha. Kwa sababu tunakwama kama hauna manpower kwenye utendaji wa kazi na kazi hazitaenda. Lakini tunashukuru mambo yanaenda.